Yes, habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba shambulizi la Israeli pale Beirut limeua watu 11. Mashambulizi ya anga ya Israeli katika mji wa Beirut yamesababisha vifo vya takribani watu 11 na kuporomosha jengo lenye makazi ya watu, huku Israeli ikiendelea na kampeni yake ya anga dhidi ya Hezbollah. Shambulio hilo limefuatiwa na mengine katika vitongoji vya kusini katika mji huo baada ya wito wa jeshi la Israeli kuwataka watu kuhama katika eneo hilo. Shughuli za uokoaji zimeripotiwa kuendelea huku waokoaji wakiondoa vifusi vya jengo hilo la ghorofa 8 na gari la zimamoto, anakuambia walinzi pamoja na raia wakiwa katika eneo la tukio. Wizara ya Afya Lebanoni imesema mbali na vifo hivyo 11, watu wengine 63 wamejeruhiwa. Rekodi jumla za wizara hiyo zinasema zaidi ya watu 3645 wameuawa tangu mwezi Oktoba mwaka wa jana. Na wakati huo huo tunaambiwa kwamba rais wa Uturuki Erdogan amepongeza ujasiri wa ICC kwa viongozi wa Israeli. Rais wa Uturuki Erdogan leo hii amelisifu uamuzi wa kijasiri kabisa wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kutaka kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu pamoja na waziri wa zamani wa ulinzi Yoav Gallant. Katika hotuba yake katika jiji la Istanbul amesema kwamba wanadhani hii ni muhimu kwamba uamuzi huo wa kijasiri ufanywe na wanachama wote wa mkataba ambao unaunda mahakama hiyo kwa kurejesha imani ya ubinadamu katika mfumo wa kimataifa. Mahakama ya ICC ilitoa waranti dhidi ya viongozi wa Israeli pamoja na mkuu wa jeshi la Hamas Mohamed Deif siku ya Alhamisi kwa tuhuma za uhalifu dhidi ya binadamu pamoja na uhalifu wa kivita katika mzozo wa Gaza. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mkuu wa NATO Mark Rutte amefanya mazungumzo pamoja na Donald Trump katika mji wa Florida. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte amekutana na rais mteule wa Marekani Donald Trump huko Palm Beach, Florida siku ya leo. Msemaji wa muungano huo wa kijeshi ametoa taarifa hiyo siku ya leo hii. Wanasema taarifa fupi tu ya msemaji huyo Farah Dakis imeeleza kuwa viongozi hao walijadili masuala mbalimbali ya usalama wa kimataifa ambayo yanaukabili muungano wa Rutte. Na Rutte anatazamwa kwamba ni mmoja kati ya viongozi bora wa Ulaya katika kufanikisha uhusiano mzuri wa kufanya kazi pamoja na Trump wakati wa muhula wake wa kwanza kabisa tangu mwaka 2017 na 2021 kama rais wa Marekani. Na wakati hayo pia yakiendelea, tunaambiwa rais huyo mteule Trump amemteua mfanyabiashara Bessent kama waziri wa fedha. Rais mteule wa Marekani Donald Trump amemteua mwekezaji Scott Bessent kuwa waziri mpya wa fedha. Taarifa hiyo imechapishwa katika mtandao wake wa kijamii. Bessent mwenye umri wa miaka 62 ndiye mwanzilishi wa kundi la makampuni Hedge Fund Key Square. Awali alikuwa ni afisa mkuu wa uwekezaji wa ofisi nyingine itwaye Fund Management na anachukuliwa kuwa ni mtaalamu wa jumla wa ulimwengu na uwekezaji, pamoja na kumtaka anakuambia awajibike katika kupanua deni la taifa. Trump amesema kwamba Bessent atashughulikia kushughulika na kukosekana kwa usawa katika biashara ya nje pamoja na kuzingatia ukuaji wa uchumi. Na wakati hayo akiwa yanaendelea, pia tunaambiwa kwamba mkuu wa bunge la EU ameonya kuongezeka kwa misimamo mikali pale Ujerumani. Rais wa bunge la Ulaya ameonyesha wasiwasi juu ya ongezeko la vyama vya kisiasa kali kupata nguvu kubwa ya kisiasa katika bunge lijalo la Ujerumani, na amehoji hali hiyo itakuwa na tafsiri gani kwa Ulaya. Kutokana na mashaka yake hayo, ametoa wito kwa vyama vya Ujerumani ambavyo vinaunga mkono na Umoja wa Ulaya kusimama pamoja katika masuala muhimu, na ameelezea wasiwasi wake baada ya uchaguzi wa majimbo katika eneo ambalo lilikuwa Ujerumani ya Mashariki. Mesnota amesema kwamba kuongezeka kwa wafuasi wa kisiasa kali katika eneo hilo la iliyokuwa Ujerumani Mashariki katika uchaguzi wa majimbo matatu mwezi Septemba ulitoa onyo kwa matokeo ambayo yaliyokipa nguvu chama cha kisiasa kali za mlengo wa kulia cha AfD. Chama cha BSW pia anakuambia kilifaulu kuongeza ufuasi katika eneo hilo ambapo lilitwaa nafasi tatu kabisa.
Pia wakati hayo akiwa yanaendelea wapo nchini Ujerumani, tunaambiwa rais wa zamani wa kamisheni ya Umoja wa Ulaya Jean Claude, ambaye pia alikuwa ni waziri mkuu, amekosoa kuanzishwa tena kwa ukaguzi wa mipaka ya Ujerumani pamoja na mataifa mengine ya Umoja wa Ulaya. Kiongozi huyo wa zamani ameliambia shirika la utangazaji la Ujerumani la DPA kwamba yeyote ambaye anafikiri anaweza kukamata wakimbizi pamoja na watu wengine kwa waranti ni kosa. Alisema kuwa wasafirishaji haramu wanafanya kila wawezalo kuepuka ukaguzi rasmi wa polisi na kuongeza kwamba ukweli huo unadhihirisha katika eneo la Luxembourg ambako kwamba kuna msongamano mkubwa juu ya mpaka Ujerumani pamoja na Ufaransa na Ubelgiji. Ujerumani ilirejesha hatua ya ukaguzi wa mipaka yake yote mwezi Septemba kwa lengo la kudhibiti wimbi la wahamiaji, kulinda usalama wa ndani, hatua ambayo pia inatekelezwa na mataifa mengine katika Umoja wa Ulaya. Na pia tunaambiwa kwamba mazungumzo yameelekea kusambaratika katika mkutano wa COP 29. Majadiliano ambayo yanaonekana kusambaratika huko Azerbaijan ambako kunakofanyika mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi ya COP 29. Mwandishi wa BBC ameshuhudia wawakilishi katika kundi la mataifa masikini kabisa lilio na ushawishi ambalo linawakilishwa na mataifa mengine maskini wakitoka katika mkutano huo kwa pamoja na rais wa COP 29 kujadili pendekezo jipya la fedha kutoka katika mataifa tajiri. BBC inafahamu kuwa takribani dola bilioni 300 zimependekezwa, kiwango ambacho kundi hilo linahisi ni kidogo sana na badala yake wanataka ziwe dola bilioni 500. Wanasema mjumbe mmoja ameiambia BBC kuwa huenda mkutano huo wa COP 29 ukasitishwa kwa muda na kufanyika tena katika tarehe nyingine siku za mbele. Hii imewahi kushuhudiwa katika mkutano wa nyuma kabisa mnamo mwaka wa 2000 katika COP 6. Wakati baadhi ya wajumbe ambao wameondoka katika mkutano huo, baadhi ni wawakilishi pamoja na wanaharakati wa mazingira wa haki za kibinadamu. Anakuambia wanaendelea kuweka shindikizo kwa mataifa ambayo yanaendelea kushindikiza ufadhili zaidi kutoka kwa mataifa tajiri zaidi. Na mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tuangalie ambacho kinaendelea pale Kongo, ambapo tunaambiwa kwamba ugonjwa wa Mpox kwamba unasalia kuwa ni dharura ya kiafya kwa umma. Wanasema kamati ya dharura ya shirika la afya duniani WHO imethibitisha kuwa Mpox inasalia kuwa ni dharura ya kiafya kwa umma na kimataifa. Hii tahadhari kubwa ambayo imewahi kutolewa kwa mlipuko wowote ule ambao uliwahi kutokea. Mkurugenzi mkuu wa WHO ameidhinisha mapendekezo ya kamati hiyo akitaja visa ambavyo vimeongezeka kusambaa kwa ugonjwa huo katika maeneo mapya pamoja na uhitaji wa dharura na kuwepo mwitikio ambao unaratibiwa kimataifa. Ripoti kamili ya mapendekezo ya kamati hiyo inatarajiwa kuchapishwa wiki ijayo. Visa vya Mpox vimekuwa vikiongezeka katika Afrika Mashariki na Kati tangu mapema mwaka wa 2024, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiathirika pakubwa na aina hiyo na kali kabisa ya ugonjwa huo ujulikanayo kama ni grade 1B. Wanasema hii inachangia tangazo la awali mnamo Agosti la dharura ya kiafya ya umma na kimataifa. Mpaka sasa nchi 20 za Afrika zimeripoti visa vya maambukizi, huku Angola ikiwa ndio nchi ya hivi karibuni kuripoti maambukizi hayo.